Wengineko ni kwamba wakulima wa miwa katika maeneo ya Awendo wamejipata katika njia panda baada ya kampuni ya sukari ya SONY kushindwa kuwalipa. Karani wa muungano wa wakulima wa miwa eneo la Awendo, Agwings Otieno Adongo, alieleza kwamba wakulima wa miwa hawajalipwa kwa muda wa miezi miwili sasa. Kulingana naye, madalali wamepewa idhini ya kupiga mnada magari ya kampuni hiyo kwa kushindwa kulipa madeni yake.
Kuna orders ambayo imetolewa hapa na auctioneer wengi wanangojea tu magari ya SONY ikitoka nje iwe inashikwa ili ipate kuuzwa, walipe wale malawyers. Watafanya namna gani? Lazima wafanye kazi. Sasa sisi kama wakulima, sisi kitu ambayo tunataka ya kwamba wakulima walipwe na walipwe sawasawa na walipwe kwa wakati ambao umefaa.
In 3 months, my administration has been able to move from negative 700 million, actually 702 million, to positive 113 in 3 months. And for the last 14 years, it has been losses throughout. Do you call that mismanagement or that is achievement? So people need to be fair to us when they talk about those things, because I've said that we are on the right trajectory.
We cannot take farmers' sugarcane, mill, and fail to pay them because of a few people. We cannot have workers laboring throughout the night, throughout the day, and then they go without salaries. We will bring them down. So I have put them on notice. If that is the reason why they are continuously writing filthy things and dirty things about the MD and myself, they should be prepared to go the full hog. We are here and we are going to deal with them. We are going to fight them.